Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu, Mheshimiwa Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Mohamed Abdul Karim Al-Isa, Katibu Mkuu wa Muslim World League, Alhaj Nuru Jabir Mruma, Katibu Mkuu wa BAKWATA, wajumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Walid Alhad Omar, Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Taifa, Mama Mariam Mtambo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kiislamu Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Tanzania, Mheshimiwa Albert Chalamila, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo nasi hapa, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa mabalozi mliopo nasi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, mashekhe na viongozi wa taasisi za kidini na za kiserikali, majaji wa mashindano haya, washiriki wa mashindano, wageni waalikwa toka nje ya nchi na ndani ya nchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa, naomba mniruhusu nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutukutanisha hapa tukiwa salama, sio kwa akili na maarifa yetu, bali ni kwa utashi wake yeye Mwenyezi Mungu aliye mfalme wa wafalme wote. Kwa neema hiyo wote tuseme alhamdulillah. Namshukuru pia Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania kwa hisani yake ya kunialika kushiriki na kushuhudia tukio hili lenye manufaa kwa mtoto wa kike wa Kitanzania na jamii nzima kwa ujumla. Niipongeze BAKWATA kwa ujumla kupitia kamati iliyoandaa tukio hili ambalo kwa hakika limefana sana na limefana kweli kweli, maana tumeiona baraka ya Mungu. Mungu alitunyeshea mvua ambayo hatukuitegemea, ni baraka yake, nasi tunasema alhamdulillah. Kupitia tukio hili tumejumuika na ndugu zetu kutoka mataifa mbalimbali na kubadilishana ujuzi na uzoefu katika usomaji wa Qur'an na fani zake. Nitumie fursa hii kuwakaribisha mabinti waliotoka nje ya Tanzania na niwatake mjisikie mpo nyumbani. Lakini pia niwashukuru na kuwapongeza wale wote waliotoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na kuja kujumuika nasi hapa. Nafarijika kwamba pamoja na mashindano ya kusoma na kuhifadhi Qur'an, tukio hili pia limetumika kuwakumbuka na kuwaenzi wasomaji wakubwa wa Qur'an tukufu waliotangulia mbele za haki, ambao sauti zao mahiri katika kusoma kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu zimeendelea kuishi vizazi hadi vizazi. Tumwombe Mwenyezi Mungu aendelee kuwarehemu na aridhie sadaka yao hii inayoendelea. Amen. Kwenye tukio hili pia, kama ilivyoelezwa, kulikuwa na jambo la kihistoria ambalo kumefanyika uzinduzi wa mashafu ya sauti iliyorekodiwa kwa wasomaji wa kuvutia kutoka nchi mbalimbali duniani. Kwa ujumla, tukio hili linaleta heshima kubwa kwetu Tanzania na tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna nchi yetu ilivyoendelea kukubalika kote ulimwenguni. Kukubalika kwetu pamoja na rehema za Mwenyezi Mungu ni kutokana na jitihada zetu za kuendeleza umoja wa kitaifa na kudumisha amani nchini kwetu. Hivyo ni wasihi wa Tanzania wenzangu, tuendelee kuilinda heshima hii kwa kudumisha amani ya nchi yetu. Ndugu zangu, pamoja nasi kwenye tukio hili tumepata heshima ya kuungana na kiongozi mkubwa wa taasisi ya kimataifa ya dini ya Kiislamu, Dr. Mohamed Abdul Karim Al-Issa kutokea nchini Saudi Arabia. Katibu mkuu huyu wa Muslim World League anasifika kwa kuiongoza taasisi hiyo na kuifanya kuwa miongoni mwa taasisi kubwa za Kiislamu zinazohudumia jamii na kusisitiza umoja na mshikamano ulimwenguni. Taasisi hii ina historia hapa kwetu. Wamefanya kazi kadhaa na tunapozungumza wanajenga hospitali kule Tandika Magogoni ambayo ikimalizika itatusaidia kutoa huduma za afya za wanadamu. Lakini wanasema kukamilika kwa ratiba moja ni maandalizi ya ratiba nyingine. Kwa hiyo nizungumze tu na umma huu kwamba tumeanza mazungumzo na taasisi hii na kuwaomba tushirikiane nao katika kujenga hospitali kubwa itakayoshughulika na shughuli za kina mama na watoto peke yao. Mazungumzo ya awali yamekwenda vyema, tutaendeleza mazungumzo kupitia ubalozi na kwenda nchini kwao. Lakini niseme tu kwamba kiongozi huyu tuliye naye alikuwa ni jaji, sasa hivi ni jaji mstaafu, lakini mtu anayependa haki, anayehimiza amani, kuheshimiana na kustahamiliana kama falsafa yetu ya nchi hii ya R4 inavyotutaka Watanzania tuwe. Ndio maana haikunishangaza kwamba waandaaji wa tukio hili waliona anastahili kupewa tuzo maalum ya kutambua mchango wake katika kusaidia shughuli mbalimbali za kibinadamu kwa mujibu wa mafundisho matukufu ya Kiislamu. Kuridhia kwake kushiriki tukio hili ni ishara nyingine ya ushirikiano mzuri uliopo baina ya BAKWATA na taasisi mbalimbali za kitaifa, za kimataifa, lakini pia kukubalika kimataifa kwa mufti wetu, Sheikh wetu mkuu, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Nitumie fursa hii kama mkuu wa nchi kumkaribisha Dr. Mohamed Abdul Karim Al-Issa na kumuomba afikishe salamu zetu za kheri kwa kiongozi mtukufu Mohammed bin Abdulaziz bin Suleiman wa Saudi Arabia kwamba Tanzania tunamshukuru na tunamtakia kila la kheri. Natambua pia kwamba tulipokea wageni mbalimbali waliokuja kama washiriki wa mashindano na wengine kama wageni waalikwa. Ninawashukuru sana wote kwa kuitika mwaliko wa BAKWATA. Kama mlivyoshuhudia, nchi yetu ni nzuri, ina watu wakarimu na ina neema za vivutio vingi vizuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ninaamini kwa wingi huo hamwezi kumaliza kuona wote au kuona mambo yote ndani ya kipindi kifupi mlichokuwa hapa nchini. Hivyo nawakaribisha tena nchini Tanzania mje kujionea vizuri zaidi uzuri wa nchi yetu, na mkirudi mara nyingine mje na familia zenu nazo zifurahie kuona jaala Mwenyezi Mungu aliyotujalia Tanzania. Waheshimiwa, kila nikipata nafasi ya kuzungumza kwenye majukwaa ya kidini huwa naeleza umuhimu wa kuendelea kuimarisha familia zetu ambazo ndio msingi wa taifa letu. Kwa asili, wanawake wana nafasi kubwa katika ulezi wa familia bora kama alivyosema Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo kumlea mtoto wa kike katika misingi mizuri ya kiimani unakuwa unaandaa mwanamke au mama atakayeishi katika misingi hiyo. Mtakubaliana nami kuwa watu wazima wenye imani na wenye misingi ya uadilifu na kutenda haki kwa kiasi kikubwa ni zao la msingi imara au misingi imara waliopitia katika ngazi za makuzi yao ndani ya familia zao. Kwa maoni yangu, mtoto wa kike akipata elimu ya dini vizuri na sio tu kuisoma Qur'ani vizuri, anaweza akaisoma lakini asijue inamwelekeza nini, lakini aisome na ajue zile sura zinasema nini, zinamwelekeza nini, zinamwelekea zipi ni dawa, nini matunzo, upi wakati wa kumtembelea mwenzio, upi sio wakati mzuri wa kwenda, Vipi mtoto wa kike akue. Tukimuandaa katika misingi hiyo, tunatengeneza mama bora na wanawake bora wa baadaye, na hiyo ni faida kwa jamii, lakini pia taifa kwa ujumla. Mabinti hawa wanapaswa kuendelezwa kwa namna zote ili tuendelee kuwa na jamii bora. Lakini kama alivyosema mwanazuoni Ibrahim An-Nakhai, mwanamke ni chuo chema pindi akiandaliwa. Ukimwandaa mwanamke akawa mwema, basi umeandaa jamii iliyokuwa njema. Kwa hiyo katika kulinda misingi ya familia na kuwa na taifa lenye maadili mema, taasisi za kidini zina wajibu mkubwa katika kulikamilisha hilo. Nirudie kumpongeza Mufti wa Tanzania ambaye tayari ameandika kitabu kama alivyotueleza hapa, kinachotoa tahadhari kuhusu mmomonyoko wa maadili, na ni wajibu wetu sote kukisoma na kukielewa kitabu hicho. Leo niungane na maandiko ya Mufti na nisisitize tena kuhusu wajibu wetu kama jamii wa kumlea binti mzuri au kumlea binti vizuri ili naye aweze kuilea familia vizuri. Lakini wazungu wanasema kwamba it takes two to tango. Inachukua watu wawili kucheza hiyo ngoma ya tango wanayoicheza wenyewe. Sasa tunaweza tukamlea binti vizuri sana, tusipomlea mtoto wa kiume naye vizuri kwa maadili na kama inavyoelekezwa kwenye dini, tutakuwa tunafanya kazi bure. Kwa hiyo hapa nazungumzia kulea watoto wote, vijana wote kwa misingi tunavyoelekezwa na dini zetu. Sasa kutokana na umuhimu wa masuala yaliyoelezwa hapa, ninaamini kwa siku zijazo BAKWATA na JUAKITA mtaimarisha zaidi elimu ya dini kwa mtoto au kwa watoto wetu. Hivyo basi, huu ni wakati muafaka kwa taasisi za kidini kubuni mbinu mpya za kutoa elimu ya dini kwa watoto wetu na akina mama, ili jamii yetu iendelee kubaki katika misingi yake. Tutoe elimu ya dini kwa watoto wetu, lakini pia kina mama, sababu muda mwingi ukiacha walimu, muda mwingi mama ndio yuko na watoto. Tuwaelimishe wote ili tuwe na misingi mizuri. Waheshimiwa, nikihitimisha, niruhusuni niarejee maneno kutoka Suratul Isra ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, hakika hii Qur'ani inaongoza kuelekea njia iliyonyooka zaidi. Na ndio maana nikasema tusisome tu kama kasuku, lakini tuelewe ina maelekezo gani. Hii inamaanisha kuwa katika kitabu hiki kitukufu yapo majibu ya matatizo yetu mengi, na tukifuata njia yake kamwe hatutopotea. Lakini maswali ni kwamba tutajuaje yaliyomo kama hatujifunzi? Tutajifunza vipi kama hatuna wa kutufundisha? Tutaelewaje kama wanaotufundisha hawajui nafasi yetu, nafasi yetu kama wanawake kwenye jamii, lakini pia nafasi ya watoto katika jamii? Je, wanaotufundisha wanajua nafasi zetu kweli? Kwa hiyo tunapohitimisha tukio hili adhimu, tuondoke na maswali hayo ili majibu yetu yaweze kutupa mwanga wa kwenda mbele zaidi. Nikihitimisha sasa, nielekeze shukrani zangu kwa taasisi na watu wanaoitafsiri Qur'ani ili ieleweke vyema, na niwaombe sana waongeze juhudi kwenye hili, waandike vitabu kwa lugha ambazo zinaeleweka, visambazwe, vipeperushi visambazwe. Siku hizi kuna mitandao ya kijamii, tunashukuru alhamdulillah, sura zinaandikwa kwa Kiswahili watu wahifadhi, lakini basi waandikieni na tafsiri zake ili vijana wetu wasome. Wengi sasa wanasema mimi najifunza kupitia mtandao. Kwa hiyo kwenye mitandao huko tuwekeni vitu Vile vya kikweli kweli, watu wasome na waelewe, wafahamu. Mwisho kabisa nihitimishe kwa kumshukuru tena Mufti na Shekhe Mkuu kwa kunialika kwenye tukio hili. Niipongeze tena World Muslim League na BAKWATA kwa kuleta shindano hili mahsusi kwa ajili ya watoto wa kike hapa Tanzania. Na nawapongeza pia tena sana kwa hafla hii ilivyofana. Pamoja nao nawapongeza wanaoendesha mashindano kama haya hapa nchini kila mwaka. Nawapongeza na kuwaomba waongeze jitihada za kuendesha mashindano haya ili watoto wetu wapate hamasa na kwa wingi wajumuike katika mashindano hayo. Lakini wakati Mufti anazungumza aliniomba niwe mlezi wa mambo haya. Katika nafasi yangu Mufti siwezi kukataa. Kwa hiyo nitakaa na BAKWATA nijue wajibu wangu utakuwa nini katika ulezi huo. Nashukuru sana. Lakini niwasihi kwamba shindano hili usiwe mwisho wa tukio hili. Lakini pia kama tulivyotumia nguvu, maarifa yote kuleta shindano hili nchini, tutumie nguvu hizo hizo kuweka mipango endelevu kama nilivyosema ya kuwafundisha watoto wetu. Mashindano haya ni faraja kwa watoto wetu wanaoshiriki na wanaoandaliwa kuwa raia na wazazi wema. Kwa ni vyema tukaweka nguvu kukuza zaidi mashindano ya aina haya. Niendelee na shukrani zangu na wapongeze wote walioshinda kwenye shindano hili, na niwaombe wawe walimu wa vijana wenzao kokote walikotoka ulimwenguni. Nawapongeza sana. Nashukuru waliotoa zawadi mbalimbali zilizotoka hapa, na nimuombe Mwenyezi Mungu awajazie pale palipopungua. Na asanteni sana kwa kuipa heshima Tanzania na kutung'arisha katika tukio hili kwa zawadi kubwa na nzuri. Lakini vile vile niipongeze sana na kwa dhati kamati za maandalizi zote za ndani ya nchi na waliotoka nje ya nchi kwa kuandaa na kufanikisha vizuri shughuli hii. Shukrani kwa wananchi wote wote waliofika kiwanjani hapa, lakini pia wanaotufuatilia kupitia vyombo vya habari. Baada ya kusema hayo, niseme wabillahi taufik, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Maasalam, asanteni sana.